Mwanafunzi.
Sawa, mimi naelewa kama wewe ni mwanafunzi, lakini wewe taarifa habari uangalie. Hata Mama Samia mwenyewe amesema kabisa, mtu akipata mimba atajifungua na shule atarudi. Sasa unaogopa kitu gani? Kwanza unajua nimekuletea zawadi nyingi, yaani nimekuletea zawadi kibao. Umeona? Ua la kwanza hili. Hem, shika kwanza. Umeona? Yaani haya yote haya ni kwa sababu ya upendo. Yaani kuonesha ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Umeelewa? Haya yote ya wiki nzima. Kwa sababu mimi nasafiri haya wiki nzima. Kwa hiyo wewe utakuwa mimi nikiwa sipo unaangalia tu maua dirishani. Umeelewa? Unasikia basi toto hilo. Ah, toto. Toto. Basi toto.
Yesu! Mbavu sana. Sikiliza. Usipotoshe wala usipotoshwe.
Sasa afande, unajua huyu mwanafunzi huyu alikuwa ananiuliza kwa kina maujanja wapi? Kwa hiyo ndo nilikuwa najitahidi kidogo kumuelekeza, ndo akaniambia basi hebu nipe form, ndo kwa hiyo ndo nilikuwa namuelekeza hapa sasa hivi.
Wewe ni binti yangu na mwanafunzi, si ndio? Bila shaka hautakuwa msiri kwangu. Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananitongoza.
Na anakwambiaje?
Ataninunulia nguo.
Ah, afande, sio kweli afande.
Umesikia? Sasa kwa taarifa yako, haitakiwi kupotoshwa wala kupotosha. Wewe lazima uisaidie polisi.
Ah, afande, mambo gani tena hayo afande?
Huko ndo itajulikana kama mmeruhusiwa kutembea na wanafunzi au la. Aliyokuambia kama mwanafunzi ukimpatia ujauzito alafu ataendelea na masomo ni nani?
Yesu! Hamna afande, mimi sijaongea hivyo. Sijaongea hivyo kabisa afande.
Unajua hukumu ya mwizi?
Kabisa afande.
Unajua hukumu ya mwizi?
Najua afande, ndio.
Kesi ya jinai. Miaka 30 iko wazi. Wewe nenda. Potea. Alafu wewe na mimi tutaenda kujua huko kama serikali imekuruhusu au la.
Lakini sasa afande, mimi sijafanya chochote afande.
Sawa, lakini nimesikia serikali imesema imekuruhusu. Serikali ime?